Kijana ambaye ni wa kiroho peke yake huwa ananuka kwapa, si ni kweli? Physically ananuka. Lakini kijana ambaye ana Yesu na ana maarifa ananyunyiza kitu. Unapita mahali una unyunyu. Unafika mahali kama ni lazima kuvua viatu, unavua viatu vyako pale. Hata mbwa pale hashughuliki navyo. Hata nzi hawatui kwa ile kiatu. Lakini umejaa kiroho, kiroho kinakwambia usioge. Ni kuoga nini? Nenda kwa lugha. Mungu atazami mwili, Mungu anatazama roho. Huchomekee shati refu liko mpaka huku limekatiwa hivyo, wale za karanga liko hivyo. Badala uchomeke. Ungekuwa na maarifa ungelikata hata na kisu, ungelikata liwe fupi kidogo uchomeke. Na ukikazana kulichomeka linakuwa kama kuna madudu yanatembea, kwa sababu ni refu, liko kwa huku, huvai boxer. Ukiwa kiroho peke yake hufai. Mungu atakupenda, atakuvumilia tu, hamna shida, ni wa kwake. Lakini wadada uolewi, delayment, I command you, delayment, roho ya bibi mzababu toka. Sio roho ya bibi mzababu, wewe ni mkiroho, kiroma, kiroho ho ho. Wewe sio mwenye knowledge. Bwana asifiwe. Maarifa ni nzuri. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wamekosa Yesu, sio wamekosa church, sio wamekosa apostle. Knowledge peke yake. Somebody say amen. Ujinga unaweza kuwa gunia moja, ujinga ukawa sado, ujinga mwingine unaweza kuwa lita 60. Unaingia kwenye ndoa na ujinga gunia hizi. Unapika dagaa, unaweka maji ya kutosha na nyanya na vitunguu, zinakaa kwenye hotpot kama bado ziko kwenye pondi za kufugwa, zinacheza pale. Maharage yako kwenye jagi, wewe uko kwenye mama wa maombi, unapiga tu simu, nimeweka mboga pale. Akifungua hivi ugali wenyewe umenyeshewa huko kwenye hotpot mpaka limevimba, limefunguka upande mmoja. Kuna hotpot zimewekwa mavitu kama magodoro, kama mkate, iko pembeni namna hii. Analifungua, linaanza kwanza kunyesha mpaka achukue vikaratasi vya kufuta mikono yake aweke pale. Maharagwe ni imewekwa pale, ingine imetobolewa, na unampiga upofu mmeo katika jina la Yesu, ale na asione wadudu. Utaachwa. Utaachwa ukiwa na Yesu. Utaachwa ukiwa umetokea Lioness Bang. Unaachwa. Knowledge, maarifa. Mkristo mwenye maarifa anapendwa. Mboga 7 za maarifa, mboga 2 za maarifa. Bwana asifiwe sana. Unapika mpaka inaleta raha. Mimi sihangaiki, mchele wa shilingi 3000. Kuna mtu ananiuzia mchele kwa shilingi 1060. Huu mchele ni mzuri sana. Mchele wa vitumbua wewe. Huyu mzee kuna mahali pia anakulaga ambao wao hawapiki wa 1060. Unabania kwa sababu unajenga kwa mama yako. Unaziba ufa kwa nyumba ya bibi yako. Kwa hiyo unabania sasa, unanunua mchele uliovunjika vunjika. Umezoea kula siku mmeo hayupo, siku akija uwe na akili. Hiyo vitumbua hiyo unaipika kwa wote, utaachwa. Utaachwa. Unaachwa na kija kanisani simtengi. Unaachwa na kija kanisani simkemei. Unaachwa na kija kanisani nampa nafasi ya uongozi. Nitatafuta hata nafasi yoyote huko nje. Utaachwa kwa sababu ya wingi wa ujinga wako. Kila siku unapika uji wa mchele na unavumiliwa kila siku na hujali, lakini muombaji mkubwa rapakatakapayata. Maombi haya yakupe akili.
Unapoona watu wakiwa mtu anaota alafu akiamka asubuhi kama Suleiman alivyofanya, anawahi hekaluni anatoa dhabihu, ni kwa sababu ndoto na maono huwa zinauelezea ulimwengu wa mtu, zinaelezea ulimwengu wako na si wa Tanzania wakati wote. Kuna mtu yuko kwa Yesu, anampenda Yesu, lakini ikitokea asubuhi asipoamka na akatoka, watashinda njaa, watalala na njaa. Kwa hiyo lazima atoke. Na inatimia ile mithali ya Kiswahili inasema riziki ya umbwa iko kwa miguu yake. Sasa ulimwengu wako lazima uvuke hiyo level. Si wewe, dunia yako. Yaani kuna mahali dunia yako lazima ivuke ile level. Lazima kuforce dunia yako kuvuka aina fulani ya levels.